Africa Radio, ambao unaitazama kupitia facebook.com/EATV, ambao unaitazama pia kupitia YouTube channel ya East Africa Radio. Hasa nikujuze jambo, hebu sikiza hii vocal kwanza. Dea, fanya kitu. Tunaomba sauti tafadhali, tunaomba sauti eh.
Najaribu jelewa sana mabranch nabe dosina kitu labda nyumba kifahari na Benz na auto na kwako. No, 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 there, there, there. Anza mwanzo. Why is the volume so low? Yeah, Kalanke was moyoni ndona zit kume najaribu jelewa sana mabranch nabe dosina kitu labda nyumba kifahari na Benz na utu na kwako na ya kweli mapenzi ya my mind is on you. You always on my mind, a sweet girl like you is so hard to fight. Machungu nanifanya mimi sing this song, please mama. Tell me who not did it wrong. Ay, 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 wey. DJ there.
Niko na Dea mwanangu.
Ah, nyama.
Bana Abubakar, vipi mzee? Maana umesafiri, zimepigwa drum kwenye miamba ambayo kasema Abu kafikaje, ukaletwa na nani huku?
Se.
Mbona kama anakuanguka? Punguza hasira mzee wangu. Kazi yako tunaijua, usitumie nguvu nyingi sana. Usitumie nguvu nyingi sana mzee wangu. Wapi kule?
Wazo lilikuwa sehemu nyingine, lakini Msafiri baada ya kusikiza ule wimbo akasema, Q Chief, kitu nachokiona ni kitu kikubwa na tofauti, na pengine huu ndio muda wewe kublow up.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ananipitia saa 9 usiku nilikuwa najua tunaenda sehemu nyingine. Matokeo yake tukajikuta tuko Lushoto.
Lushoto, yeah.
So you can see the nature, you can see the mountains, you can see the views, you can see the
Uoto asili.
waterfalls, naelewa.
Tuweke hivi, tuiweke hivyo kama vipi? Umefanya Abu, nisikilize mimi. Ile chupa umefanya mzee wangu. Chupa fulani hivi, afu kama ulivyosema ule mziki unabidi usimuliwe. Ukiwa unapewa hadithi fulani nzuri, kuna picha zinaungwa za kusupport. Sio poa. Naomba tuitazame hii video kwanza alafu tuendelee na mengine tafadhali. Kuna mtu inawezekana hajaiona, alafu hatuelewi tunachozungumza, tunaongea kitu gani. Bimbilika inaitwa eh? Bimbilika, unajua kubimbilika? Naomba tuione video kidogo tafadhali. Tubimbilike nayo. Alafu mimi nina mengi ya kuzungumza na Q Chillah, Q Chief yuko humu ndani kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV yo.
Nikipiga zangu zeze,
Dark side this one, yeah.
leo ngoma tuicheze.
Oh.
Haya pimbilika, nikipiga zangu zeze, funga kibwebwe, leo ngoma tuicheze.
Na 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 na. Na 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 jakala. Na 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 na. Kwa kiasi kikubwa umenipendeza, nimeona niseme mapema, maana pendo langu ndo nadhiri
Menipenda na niseme mapema mana pendo langu kwa nadiri na natuliza na pangaiza nipate kite leo nipate tabu.
visenti
Oh mama, no, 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 no.
naona unielewi, kama ni moto
Kama ni imekolea penzi lako nalichochea, mwaga mbolea penzi nimembea juu kidedea
langu nalichochea na mwaga mbolea, pendo linamea najidekea,
misamaki kwenye maji, machozi yangu wezi kuyaona, yangu baby ni wewe.
machozi yangu wezi, pumzi yangu darling ni wewe. Haya pimbilika, nikipiga zangu zeze, zeze, funga kibwebwe, leo ngoma tuicheze, tuicheze. Haya pimbilika, nikipiga zangu zeze, zeze, funga kibwebwe, leo ngoma tuicheze, tuicheze.
Nipige
Naomba usiende mbali sana, naona kama ukienda urudi, na ndo maana popote wapo napendaga nijue,
mbali na ukienda rudi ndo maana wako napendaga nijue usione kero Wana mama wajiwe mana nakupenda kwani na malengo na mipango nawe.
usinikero
Neno ni neno, maneno ni mengi, sipendi kukudanganya. Mapenzi ya ndani wachie kina Kajala.
Hakuna mwingine na kwa
Mwaga mbolea, penzi linamea, chuki dedea, najidekea, misamaki kwenye maji, machozi yangu wezi kuyaona,
machozi yangu pumzi yangu darling ni wewe.
Haya pimbilika, mingi piga zangu zeze, zeze, funga kibwebwe, leo ngoma tuicheze.
Sema haya pimbilika nikipiga na nguze. Jamaa, hii ndio video ambayo tulikuwa tunaizungumza na Q Chief Q Chillah sasa hivi, video ambayo imeenda kufanyika Lushoto, ameniambia eh?
Yep.
Bana Tanzania, bana Tanzania nzuri sana. Yaani tunayo maeneo mengi sana kama tukiyatumia vizuri.
Kabisa.
Good sana. Hii inanikumbusha video ambayo ulienda kufanya South Africa ya ngoma gani ile?
For you.
For You, yes. For You ilikuwa ni video kubwa sana na tuliona Chillah ameamua kufanya jambo. Baadaye pakawa na utulivu, tukasikia Konde Boy kafanya jambo pale, kamkamata Abu nini. Oya oya, machupa yakaja ya hatari. Baada ya pale kidogo maua kama yakachanua chanua. Maua unajua ni ngoma poa sana Chillah, eh? Maua ni kati ya ngoma ambazo ulitoa hapa katikati, ni wimbo ambao uko poa sana. Mpaka tunakuja kukutana na Bimbilika ambayo imefanywa na Kwetu Studio. Niliamini baada ya kukamatwa na Konde Boy pale nguvu ingekuwa kubwa kweli kweli. Yaani sasa hivi hapa ingekuwa balaa lake lingekuwa sio poa. Slow down pale ikapatikana pale, ikawaje tena Abu?
Unajua mdogo wangu alikuwa na dhamira nzuri.
Dogo alikunjua lakini, yani tuliona kabisa ya video za kutosha.
Alikunjua, alikuwa na dhamira nzuri na alikuwa na determination. He wanted to do something for the brother. And I really appreciate the movement.
Yeah, sure.
But kumbuka nyuma yake kuna taasisi. Kuna watu ambao wamemzunguka. Kwa hiyo sometimes kuna vitu ambavyo vinaweza kukaa vinaendelea ama vinaongeleka nyuma yangu ambapo sivielewi. Umeelewa, au sivijui. Lakini I started seeing the changes in his eyes and his mind, and nikajua kabisa kwamba okay,
Simu hazipokelewi nini?
No, kufikia huko ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana kwamba bro, kwa nini hauko studio, hauko studio, hauko studio, kwa nini hauji?
Ama changes.
Lakini mimi ni mtu mzima, nimeoa, nina watoto, na changamoto ambazo nimepita ni changamoto kama changamoto nyingine ambazo watu wengine wanapitia kwenye maisha.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo nilisema kwamba kuto kuvunja heshima ya mtu ambaye amekupa thamani, ni vema ukawa kimya.
Na kimya ni jibu zuri sana mara nyingi yeah.
Unanielewa? So nikajikataa.
Ah, kwa wewe mwenyewe uliamua kuchukua huyo utaratibu ukajikataa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu akanikutanisha na Marco Chali na Daxo na Doctor.
Dokta mtu mbaya kabisa.
Kitu kikubwa ambacho tulizungumza ni kwamba you have a talent.
Ndio.
There might have been some mistakes, some error somewhere ambazo umefanya, lakini kibinadamu I don't really look at that when I look at a perfect artist that I'm looking for.
Oh yeah, na amekupata kweli kweli.
Umeelewa? Mimi jukumu langu ni kusaidia vijana kuwatoa hatua moja kuwapeleka hatua nyingine. I cannot be the manager, lakini mimi naweza kuelewa frequency yako na knowledge yako kwamba umekwama wapi na wapi tuondoke. And these are the results. So to respect, naheshimu sana Konde Gang, na mheshimu mdogo wangu Harmonize, na heshimu uongozi wake. Hii haituzuii kuto kufanya kazi, lakini Mungu anatufundisha kwamba kitu kizuri kinapokuja kwako jaribu kukithamini kama vile ambavyo ulihisi kama unaweza kukithamini.
Sure. Oh yeah.
Don't be distracted by people.
Oh yeah. Sema ndinga ile bado unayo, ile ambayo aliitoa Harmonize wakati fulani.
Yeah.
Bado unaendelea kuitumia?
I like the boy. The issue sio ndinga.
No, nataka kujua ile gari bado unayo unaitumia?
Yani unajua kuna kitu una complicate.
Niambie.
Issue sio gari. Si kurudi kwenye mziki huu kwa sababu ya gari.
Of course, gari ni kitu kidogo sana ukilinganisha na muziki wako.
Nimerudi kwenye mziki huu kwa sababu nikitazama macho ya watoto wangu naona madeni.
Lakini akaja muungwana akakwambia sikiliza, narahisisha. Ndio hizi movement ambazo unaelewa, ina maana lazima uheshimu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe sometimes sio mtu wa magari sana. Unaweza kukuta mwanangu anatembelea, unaweza kunikuta mimi, lakini yes, ni kwamba tu una learn kwa kujua kwamba a gift ni kitu ambacho unatakiwa kuthamini.
Lakini bado unayo. Oh yeah. Yeah, sure, zawadi. Unajua kuna mtu mwingine anauza zawadi, unajua kuna watu ujue mieushe ujue.
Yeah.
Da. Mwanao unajua anapokutunuku jambo, akikuona hata baada ya muda fulani unamiliki.
Hata sigara, unajua mtu akikupa sigara unamwambia asante.
Bana, kama hujui bana, Chila anaipika album pale MJ Record. Na naweza sema hii ikawa ni taarifa nzuri na kubwa kwa wapenda mziki wa Chila na ambao wanapenda mziki mzuri. Umeelewa eh? Niambie kidogo kuhusu hiyo.
Nilikwambia ni miaka kama 13 hatujaonana na Marco. Na the moment that I stepped to his studios, MJ Records, respect Nashim, Master J, Daxo, Beef, Zacha. Mapokezi yake yalikuwa ni kwamba tunatakiwa kuanzia hapa, kazi ni lazima iendelee. Na Marco alinipa options is either tunafanya album au tunafanya EP au either tufanye kitu chochote, kwa sababu hatujakutana miaka mingi, lakini I believe kwamba kuna possibility ya kufanya kitu tofauti.
Yeah.
So tumefika asilimia kama 40 ya kazi ambayo inaendelea, na nimshukuru Msafiri kwetu studio kwa sababu we had to team up kwa sababu ya kuna vitu vikubwa, kuna mambo.
Nice. Ukimtaja Msafiri kwenye mambo kama haya, naendelea kumpa heshima yake kwa sababu ni brother ambaye huwa anajua real talent na anaumia sana kuona haiendi ama haifanyi vizuri. Kuna wakati alishanizungumzisha story za Lina, alikuwa anasema nikimwona Lina roho inaniuma sana, naona yuko kwa pale na anamfuata, wanazungumza, chupa linapigwa. So kama mme team up, kitu kizuri sana.
It's not all a team up. Unajua sometimes ni mapema sana kutoa informations kwa sababu ukomavu wa fikra na akili na upeo ni pale ambapo unaweza ukaficha mambo yako kuyafanya confidentially, alafu kuyapa time na wakati gani wa kuzungumza.
Yeah. Sure.
Lakini kuna a team of brother from a certain countries ambazo wame reunite na kusema kwamba Q Chief, huu mwaka tunataka blow up. Kwa hiyo Msafiri ameingia hapo kwa sababu ni kaka kama Charlie, ni mtu ambaye anajua kabisa Abu miss 1 2 3, na kama kuna baraka hizi na baraka za wananchi na kuna nguvu ya umma, mashallah, Mwenyezi Mungu analeta heri.
Oh yeah.
Yeah.
Chila, mimi nimefurahi sana kuwa nawe usiku huu brother. Bimbilika, acha tubibilike nao. Nasikia ulikuwa MJ pale ikachezwa ngoma ile ya Wapolo remix ya Presenters. Sina ngasikia kwa unasifia kila mstari unaotoka. Oh, noma! Kwamba sasa ngoma ile umeimba watangazaji, wewe utasema nini?
Unajua nilichokuja kugundua. Kuja kugundua sasa watangazaji Dula kama wameamua kuchana na nafasi zenyewe zilivyokuwa ndogo na hizi changamoto.
Oh, bana, it's so poa ujue.
Nikasema afu wamenikalia mbele wote, afu kila mtu ananiuliza unaonaje? Nikasema nyinyi wote kiboko.
Hatari nyinyi.
Nyinyi hata afu nyinyi ndio mnatakiwa sasa mchane kuliko wote.
Amini.
Mmoja akajitokeza, anataka promotion, nikamwambia.
Amini. Basi Amiri Ushoto naenda kule rafiki yangu, umenivutia sana kule. Jamaa anaitwa Abubakar, Abubakari. Chila, Chila bana, video lake moja la kwenda umetoka kulitazama. Bimbilika. Tumebimbilika nao so poa. Tunafuta pumzi, baada hapo mengine anafuata. Kikosi kazi kipo hapo tayari, wana kazi ya kuja kufanya muda si mrefu na sisi hapa. Oya, oya, wangekuwa watu kama wanne watatu hivi ingekuwa sio poa, lakini umeona jinsi ambavyo tumejaa sasa hivi, ndio maana ya kikosi. Kizungumzia kikosi kazi kipo kazini. Hebu naomba tuione hii timu nilokuwa nayo hapa tafadhali, eh? Niko na timu yote, Mansuli yuko pale, P yuko hapa, Nikki One, namuona Azma pia, Songa, Stereo, da Stereo kitambo sana mshikaji wangu hatujaonana. Lakini naona vitu vimeitika, au sio? Naomba nianze na wewe, pass mic, utanipigia hata bars kadhaa tu. Bana mdundo tuongezee kidogo tusikie bana. Bana kusikia kidogo. Yeah.
Yeah. Kamera iko wapi? Ndio ile pale. Yeah, picha inaanza, niko bold na run. Bongo jua kali and I'm getting older na than. Niko high kama nimevuta mboga ya man, so get ready. Nimeshaweka order ya gun. Sijulikani basata, nafanya masaka, niko chimbo machaka, mwili mzima machata, washata, kisa kikitanda huja mashaka. Siwajui na sina haja kipi mnataka. Ukonga ndo nyumbani si kigogo, skonga niliumiza ndonga si kidogo. Usiache shule, muziki haulipi dogo, kuwa hapa kunahitaji miaka wiki ndogo. Tena nakuja kama basha kama mende, sio kila mamba ni mamba, wengine kenge. Watoto wapo kwenye mic, wape peremende, ache yende mbele kwa mbele, kanyaga twende. Siku hizi mpaka viongozi wa dini wanaogopa,
Nani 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 nani? Kidogo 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 tu jamani, eh?
Kumbe ni kidogo.
Kidogo kidogo tu. Naomba dundo tafadhali. Atusikie hewa.
The African Ambassador. Listen, kichwa kina mengi ya kusema, kinywa kina mengi ya kutema. Ni rahisi kukijaji nachofanya, sio rahisi kukifanya nachofanya. Mi ni mmoja kati ya chache wakifanya nachofanya, wanafanya kiuhakika mpaka watoto wanahanya. The African Ambassador.
Yeah. Aha, sikia. Una roho ya paka michui, unataka uadui, umeingia kichaka ukijui, nikipasha uipui, tunavaa machata asubuhi, kuna siri nyingine za mtungi kata zijui. Nimekulia hapa hapa ndo maana hata kaa nikifulia na takata nikijaza mistari ni tele tele, na mtoto mkali tu yupo mbele mbele, na wala sina shobo na viherehere, sikujua kuwa jamaa kumbe mchele mchele.
Noma sana. One.
Yeah, 1 2. Hebu naipandisha kidogo hiyo biti. Yo, cheki, skiza. Hii ni live toka area code 255 kwa stereo, area flow. New rappers are ready to flow. Till they knew I was the bomb and I'm ready to blow. Hey yo, cheki, huu kama sisi, wengi hufanya tu, sisi hufanya hivi. Kusanya biti, tembeza kichapo kwa marapa juu ya mdundo nikishusha ma 16.
Kumbukumbu hata sijui inaitwa nani, unatoka taifa gani?
Unju.
Aisee mzee, sijui itakuwaje na kusea, mniambii saa mi
Bongo.
Juaje ndio.
nakujaje, masidi wanakuitaje, raia nitapigaje saluti kwa Mwamunyange? Yeah, salamu zangu zimefika kwao, sasa sijui nimemwaga au nimepiga bao.
Mwenge Bomb Bronx baby.
Maweng. Yeah.
Kiwalani one time yo. Sikia, naweza kuwa na nyimbo tele ya ukafanya nyingi la zote kelele zaidi ya kengele misanya bingi. Mimi nitadumu hadi milele kwa misingi hadi siku na vishwa suti tai mbele kama dingi. Kinita booth haina kwere man. Waulize wanaonijua kwenye rap niko very fine. Tena waga sio ni gere man. Sumu ya marapa mimi ya mapenzi muulizeni Bele 9.
Yeah. Fake MCs wananofia ka virusi vya corona, wananisabai kwa mbali wanaponiona, nikisogea wanatetema kawa na homa, anga zangu wasogei, wanajua watopona. No trespassing, hii ni private property, ukikatiza ndo ujue yako tamati. So empty threat sinza stani kama sona, na ukitia mguu ndo utajua uondo ngoma. Rolled up son.
Kipo kazini na usiku huu hapo hapa Friday Night Live. Mimi nitakuwa nauliza maswali alafu yote atanijibu sababu mko wengi na najua mtakuwa mnafahamu vitu mbalimbali. Simu iliita ya kwanza ya nani? Yaani kwa nini Kikosi Kazi? Maana ni kama vile kimeungua sehemu alafu simu inapigwa fire alafu inabidi oya koti liko wapi mwenye buti vaa twende hivyo kimbia. Imekuwaje? Hem niambieni wazee.
Labda tuanze na Singa Singa pale,
Haya, Singa Singa mzee wangu, jahazi hilo.
atatupa utangulizi.
Ana heshima kubwa huyo.
Sana.
Bwana Dula Ambua, unaweza kurudia swali?
Ndio. Swali. Hii 911 nani ameipiga hii? Mbona Kikosi Kazi kama kimetoka kazini hivi kwa spidi ya hatari?
Huwa katika maisha ya kawaida tunahusiana bado, sisi ni familia, siku nyingi tuko pamoja, so huwa tunakutana hapa na pale. Kwa hiyo katika vile vilinge vyetu, katika yale makutano yetu yale, ndipo pale katika mazungumzo tukaona kuna umuhimu wa kufanya jambo hili. Yeah.
Kwa sababu mistari ambayo imesikika katika Kikosi Kazi kwa maana kazini Ni kama majibu ya interlude ya Weusi na ipo wazi kabisa kwa sababu maneno mengine yako wazi sana.
Yeah.
Mfano Azma Mponda alivyoanza ndo yani ndo kasema bana, si kwa nini mmeamua kumwanzisha huyu jamaa? Itegemeaje hata mwisho mwisho. Mpango ndo ulikuwa huo kweli au ndo unavyoniambia tu mko pamoja mabidi tu mwambiane muende?
Hapana, hapana, hapana. Labda nachoweza kusema ni kwamba unaona,
Sio mbaya lakini stereo, so tatizo.
nisikize sasa, nisikize Dula. Kikubwa ambacho watu wanatakiwa kujua ni kwamba tulikuwa hivi kabla ya interlude ya Weusi. You see? Kwa hiyo sisi tayari unajua tusha rekodi album ina nyimbo 10 iko tayari.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunaangalia tu, okay, tunaanzaje kutoa wimbo gani, tunashoot vipi? Sisi tunashoot kabisa ndo tunatoa na ngoma zote zitashutiwa. So tulivyoona kwamba tumetumiwa barua, tumetumiwa message, jamani, mu hali gani?
Muhali gani nyinyi eh? Mbona hivi?
Sasa sisi tuko sawa shehe. Kwa hiyo ibidi tujibu. Unajua unatumiwa message, una bundle ama una voucher, simu ina charge.
Kwa ile barua isingetumwa ama hiyo message isingetumwa, kwa hiyo ingekuwa hivyo tu.
So unajibu. Utakuwa kichaa kujibu ujumbe au kujibu message ambayo hujatumiwa.
Kwa maana yake ile barua ilikuwa na umuhimu, ndio maana tunaona crew iko hapa ujue sasa hivi.
No, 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 no. Sitaki kuamini hivyo. Tuko hapa kwa sababu wewe mwenyewe unajua uwezo wa kila mtu hapa, na Watanzania wanajua uwezo wa kila mtu, na ndio maana yeah, sure.
Of course. Uwezo wenu ni mkubwa Stereo, lakini kuwa mbali, mnajua mnavyokuja hivi pamoja, sasa kila mtu anaanza kumchambua mmoja mmoja kwa uwezo wake, namna ambavyo anamjua ama anakumbuka mabaya yake ambayo amesha kuyafanya.
Yeah.
Pana ukimya fulani unakuwa unatawala sana, na inaweza kukamilisha ile kauli kwamba paka akitoka sui panya anafanya nini.
Panya
Yaani kama mnakubali nyinyi wenyewe kutoa hiyo nafasi.
Ni kweli. Hapana, hapana, unajua mieyusho tu. Unajua ukiwa real huwezi kubali mieyusho. Unajua kimsingi nikwambie, unaona mimi naambia waandishi wengi sana kwamba watu wanatoa mangoma makali wala hawapati mahewa makubwa namna hiyo, ila tukisikia watu wanagombana, yani chap pap.
Faster.
Kwa basi kama ni hivi basi okay, let's play the game. It's the game. It's nothing personal as I said, na bado nasema na nitasema nothing personal. Hip hop ni mchezo huu na tumebipiwa tumepiga.
Ndio, sahihi.
Basi na sisi tunapenda hivi, na mtu yeyote ambaye anaona anaweza akapiga, basi anaweza piga, sisi tunapokea,
Sahihi.
hawata akibipu tu,
ama akituma message tunajibu.
Sasa Niki kama alivyosema Stereo, ni kweli kwamba hizi issues za kama kujibishana inaonekana watu wanazipenda, na si watu kupenda tu, inatuonyesha pia uwezo.
tunampigia. Yeah.
Yaani kuna vitu unajua ukiguswa na uking'aka, kuna vitu unavitoa sasa
Yeah.
Picha lenyewe, picha kamili inaonekana.
vile vya ndani kabisa, lakini viko vichache sana Bongo. Kwa nini? Nature ama uwezo wa watu ama ni nini?
Nature ni kwamba watu wameshindwa kuchukua sanaa katika mrengo wa hii ni sanaa. Ni kwamba unajua huyu si ndugu yangu, huyu si ndugu yangu, wala hapa hamna mtu na relate naye, yani kusema baba is my blood brother, au labda ni binamu yangu, au hata tukitafuta kwa microscope kwamba ndugu wetu ulianzia wapi, haipo. Lakini kitu inaitwa sanaa, inaitwa mziki, imetufanya tumekuwa familia leo.
Naunganisha.
Mimi ni rahisi sana kumlilia shida yangu One au Songa au mtu yoyote kati ya hawa kuliko hata ndugu ambao tumeshazaliwa nao.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tunafikiria kwamba ni sisi tunahuisha, tunarudisha uhai kwenye ule utamaduni ambao asili yake ndivyo hivi unatakiwa ufanyike.
Ndio, yeah.
Hip hop haikuletwa kwa, mimi nasemaga kauli yangu kwamba hip hop haikuanzishwa kwa ajili ya kupeti watu.
Peti peti.
Kwamba tukubembeleze bembeleze tukupake pake mafuta, sisi kama kukupausha tunakupausha kweli.
Amini. Sure, na mpausho mbona uliupata kwa pia hapo? Ilikuwa so poa ujue.
Yeah, ndio ile kupa kama hivyo kupaushana.
Sema ulipauka mwanangu, ulijaa sumu kinoma.
Alafu sasa maturity ndio inakwambia ukikurupuka inakuwa sio vizuri. Kuchune kwanza. Unajua time heals, muda unaponya.
Yeah, nice. Tumeona pia ile issue, najua kama ulivyosema ilikuwa kama ya wakazi hivi. Sema pi dogo lako na so kweli mbona mtu mnamuogopa ogopa sana. Sasa hivi wakazi yupo kwenye mambo ya siasa, tumemwona amejitangaza ACT pale. Kama ikitokea anagombea ubunge, unaweza kumsupport ama unazungumza nini?
Alafu ni jimbo lao, ni jimbo lao.
Nick ameshatangaza nia tayari, sio?
Yule agombei upande wetu, yule si yuko huku upande huu wa pili.
Ukonga, Ukonga.
Ni Ukonga au huku nini Segerea? Kwani huku
Ukonga, yuko Ukonga.
Yule Ukonga.
ni Ukonga?
Ukonga yule.
Sasa kama mimi nitakuwa jimbo langu nataka liendelee na yeye labda hajaleta hoja zenye mashiko kwa ajili ya maendeleo ya jimbo langu, siwezi kumchagua hata kama ni mwanaipa.
Naamini. Kwa hiyo linaanza na yeye kwanza. Kwa maana ya
Yeye mwenyewe kwanza. Okay, tunaangalia tu kwamba Skills zake za leadership kuanzia akiwa ana socialize na watu kwenye utamaduni ambao yeye anaofanya ambao ni hip hop, alikuwa ana uadilifu kiasi gani.
Yeah.
Kama huko alikuwa na accountability nzuri, basi kule atapata pia.
Sure.
Hata nisipomchagua mimi, sio kwamba kura yangu nitafanya yeye awe mbunge.
Sahihi kabisa. Ikija swala la biashara, kwa labda anaanza promotion na nini, anataka uperform kwenye jukwaa lake. Vipi hapo?
Yeah, kama atanilipa pesa nzuri na sio zile za kidalali kama alizokuwa anafanyaga siku zote, sawa.
Kwa hapo mambo ya sera tunaweka pembeni kwanza kidogo. Tunazungumza biashara.
Yeah.
P, umekinukisha juzi poa sana, imeamsha morali, watu wameizungumza hip hop kinoma, na hichi ambacho kimefanyika sasa hivi na kinachoendelea poa sana.
Naam, naam.
Lakini watu kama Weusi wamekuwa wakizungumzwa kwamba hawafanyi hip hop, yani kuna namna ambavyo wanasemwa, lakini walichokifanya juzi ni sahihi kwenye hip hop, sio?
Yep.
Kwa hiyo wapo kwenye hiyo cycle, huwa tunawasema tu kwa maana ipi sasa?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sio kwenye hiyo cycle, hapo kwenye huo mwamvuli.
Kwa sababu yeah.
Kwenye huo mwamvuli, au sio? Ndio.
Nafikiri kama kuna watu wanawasema ni kwa sababu hivi vitu vinatakiwa kufanyika mara kwa mara. Najua mimi nilishtuka baada ya kuiona ile cypher nikasema he, na huyu amekaza. He, na huyu kakaza. He, na huyu kakaza. So hawa jamaa walikuwa wanasema kukaza kaza ni kupoteza time. Sijui ushaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa wamekuja kufanya nini kukaza? Sasa kama hicho kitu kinatakiwa kiwe kinafanyika, sasa kwa nini mlikuwa hamkifanyi? Ushansoma. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo imeleta kidogo sintofahamu. Lakini kama tutaendelea hivyo hivyo basi tuko pamoja ungwana.
Tuko vizuri.
Yeah.
Azma Mponda, naomba unisaidie hili brother. Ni huu moja ni kama alivyosema Stereo, kila mtu ana uwezo wake, ni kitu kikubwa sana hichi. Lakini nataka kuona kwenye jicho la biashara zaidi, uwepo huu uwe rasmi, ma endorsement yaje kirahisi zaidi. Siku hizi wanasema deals zinatoka kwa makampuni, so mtu mmoja mmoja inakuwa mtihani kidogo.
Yeah. Ni kweli.
Kuna mpango mkakati kama huo? Maana Kikosi Kazi bana ishakuwa ya moto tena.
Na kikubwa ambacho labda ningependa watu wafahamu, na ndio target yetu. Unajua kwenye upande wa uwezo kila mmoja wetu hapa unayemuona ana uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Lakini katika upande wa biashara naamini sisi sote hapa ni wachanga sana kwenye biashara. Kwa hiyo tumekuja na mtazamo mpya kwamba jamani, uwezo tumeshamaliza, tumeshaonyesha unju, kila mtu anakujua hadi mtoto mdogo. Songa the same. Sasa hivi tunatakiwa kuhama kuja kwenye mrengo wa mwingine ambao ni mrengo wa biashara. Ndio maana tukaanzisha Kikosi Kazi na tumeanza kutoa products kama unavyoona tumevaa hapa Kikosi Kazi wote, tunatoa t-shirt, tunatoa hoods, tunatoa kofia na tunataka kuwa tuko katika process ambazo zinaendelea za kuwa registered na kutambulika vizuri.
Yeah, mihuri ipigwe.
Mihuri ipigwe, tuwe na bank account, masignatory wapo hapo akina Stili watu wa benki, tuko hapo wengine watu wa biashara.
Yeah.
So naamini tunataka kuja katika huo mlango mwingine, na ukiangalia bahati nzuri Kikosi Kazi kina watu wengi ambao ni wasomi, wakina Niki ni maprofessional tu wazuri, wasomi wazuri. So naamini kwa pamoja tukishikana na huu umoja wetu na malezi ambayo tumetoka nao tangu tulipokuwa pamoja huko, naamini tutafikia kwenye mambo ya biashara zaidi. Sasa hizi tuko kibiashara, watu wote ambao wanatuona hatutakuwa tu vile ambavyo walikuwa wametuzoea kutuona. Naamini tutakuja na kitu kingine kipya.
Amini, maana isije kama mizuka tena baadaye tunatafutana tena. Si unajua bana.
Yeah.
Sure. Naomba nizungumze na One kidogo. Umecheza kwenye video ya TK. Inaitwa vipi ile?
Nendeze.
Nendeze, yes.
Yeye ndo jina lake ndio Nendeze, TK Nendeze.
Oh yeah. Nimekuangalia TK alisema, wani bwana, wani alitukazia sana. Yaani kuna mikazo fulani hivi umetuletea kwamba wewe kaa eneo hili lakini kuna muone ambaye ulikuwa kama Kalista, umeleta hip hop kwenye shughuli za watu.
Kaleta hip hop kwenye shughuli za watu.
Au sio bwana?
Amna, theme ya ile video actually ilikuwa ni kwamba mimi nina play kama mchizi ambaye sitaki kuonana na yeye na yeye ndo anataka kuonana.
Yeah. Ndio. Mikazo fulani.
Kwa hiyo yani hata ile kuwa yani eneo ambalo yeye yupo mimi yani siko poa, yani poa niko lakini fresh ndo hivyo, ndo scene ambayo mimi nilielekezwa. Kwa hiyo ilibidi iwe hivyo.
Hatari sana. Naambia Lil Diva alishawahi kuhitaji kwenye video yake pia. Hajawahi kucheck.
Hiyo taarifa haijanifikia mimi, lakini si
Ndio umeambiwa sasa.
Sasa asante Ligi.
Ndio umcheki kuanzia kesho, kuanzia sasa hivi.
Ndio nakuchana sasa.
Zama imbobo.
Lil Diva nakuhitaji sana.
Seleleka DM.
Inakuwaje?
haina noma, mbona ni masuala tu ya maongezi inafanyikaje?
Fresh tu.
Shout out kwa Mage bwana.
Inafanyika.
Amini mama, mimi tupite pite gym kidogo tupige pige hivi.
Unaweza ukawa mchongo pia.
Inategemea natakiwa nifanye nini ujue kwenye bibi. Sababu kuna vitu vingine
Noma. Oya mwanetu yuko wapi zaidi? Mbona simuoni hapa?
zaidi kutokana na hali ya hewa leo alikuwa amesema hajisikii vizuri kwa kimechapa leo.
Oh yeah. Dar es Salaam kimechapa sana leo. Unajua zamani ile ugomvi unawekewa mchanga upute. Umeelewa? Sasa yani kuna ile kuputa kiuoga kama umeputa vichanga vimebaki baki. Sasa nyinyi mmeputa yani kwamba ile
Aliwalo na liwe.
Yaani watu wamechora mstari hapo tumevuka.
yani umevuka, amini.
Mtukanie mama yake umetukana. Nilipie ng'ombe wangu tumelipa.
Noma sana. Zimelipa. Da, noma sana. Hip hop ya moto kweli kweli. Songa unasema mshikaji Lodize ana sound kama Azma. Azma unasema ana sound kama Mabovu.
Amesound kama Jose Mtambo.
Jose Mtambo Namba microphone.
Ukimsikiliza
Yeah.
baadhi zake alizokuwa anaimba, kuna muda fulani anasema sijui imekuwaje, zote zile ni style za Jose Mtambo. Ukisikiliza kwenye kaa kati kati, hey, hai hai, yani amechukua vitu,
Umesababisha balaa.
Bana hebu mlete ngoja Lodi yuko nje.
amebaiti vitu vingi vya Mtambo.
Lodize, mleteni hapa tumsikie anachana hivyo kweli.
Yeah.
Namuomba Lodi tafadhali eh.
Apite basi. Aje atupe basi.
Ehe.
Anaweza akaingia humu kweli?
Ah.
Anaweza akaingia humu kweli?
Anaingia mngonini asiingie bana. Oh, namuomba Lodi tafadhali eh.
Watu kaanguka na mapepo. Hamna.
Tunamwombea.
Songa, chukua microphone kwanza tuzungumze kidogo mshikaji wangu.
Oi.
Ametoka hapa Gentriz muda usio mrefu.
Yeah.
Ana kazi ya Pablo ile, amefanya naye bonge la ngoma.
Pablo, yeah.
Ina sound vizuri sana.
Yeah, Pablo.
Lakini muone bwana amelalama kidogo da, mzee utakiwa location saa 2, rafiki yangu ameenda saa 7.
Shukrani.
Mwana.
Hatushangai, hatushangai.
Amini mwana.
Wanaingia kwenye mainstream. Ndo alivyo.
Ndio huyo alipo michongo yake.
Nawashukuru leo hajaloa na mvua asingekuja.
Inaonekana una hayo mambo sana mzee wangu.
Hapana, ni changamoto tu ndogo ndogo.
Unakuwaje?
Actually sio mimi ambaye nilifanya tukachelewa, ni mtu mwingine kabisa, lakini unajua Jetrizi ni mwanangu ile karibu sana.
Ndio, kaniambia huyu mwanetu sana, sema hivi.
Kwa hiyo mwanangu sana. Kwa hiyo ikitokea tatizo anaweza kama anataka kuambia wewe ataniambia mimi ili wewe usikie. Kwa hata kwa anakuchana wewe kupitia mimi. Ndio alichofanya.
Ah, sio kweli.
Kwa hiyo amezungumza kama mimi, ila kuna watu ujumbe umewafikia.
Ah, Gentriz anasema wewe muuni nimempelekea paka gari, yani bwana hii gari yako wewe hii itakuhudumia wewe leo.
Kabisa. Kwa sababu ile video tunashoot kwanza, kwa sababu ile video tunashoot kwanza, aliniambia bwana kesho saa 2 tunahitajika location.
Bwana katoka na kitaulo mimi. Naoga.
Mimi saa 1 asubuhi nikampigia simu, bwana vipi? Au jamaa uliniambia wananifuata mbona hawaji? Akaniambia ngoja niwacheki. Wakanifuata kweli, kwa sababu walikuwa wanifuate kwanza mimi alafu tumpitie Baraka, kwa sababu mimi nakaa karibu na Baraka, hatukai mbali sana.
Baraka ya.
Kwa hiyo tumetoka pale tumefika kwa Baraka, yani Baraka kwanza amelala yani.
Baraka ndo kaua kabisa, nakwambia hadi hana viatu kwanza.
Umeona eh?
Maprince wengi tuko hivyo.
Yaani
Kwa hiyo mimi nilikuwa on time kabisa. Kwa hiyo mambo mengine tu ndo alichelewesha, yeah.
sure. Haina noma, changamoto unajua hizo location mambo mengi.
Yeah. Lakini goma kali Pablo, yeah, shout out kwa Gentriz pia, yeah.
Goma kali sana, goma kali. Noma sana. Unarudi lini sasa binafsi?
Binafsi narudi, unajua na kazi zangu binafsi na project naandaa album ambayo pia natarajia kuitoa mwishoni mwa mwaka huu. Nimesema ngoja sasa hivi kwanza ikae pembeni tukamilishe hii project ya Kikosi Kazi, kwa sababu kila mmoja hapa naamini pia ana kazi zake mwenyewe binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tuko hatua za mwishoni kukamilisha project za Kikosi Kazi, na zikishaisha mimi pia nitakamilisha project zangu na zitatoka pia, huku tukiwa tunaendelea na Kikosi Kazi.
Nice. Stereo. Nimekumisi sana mzee wangu. Da, tufanyie hivyo bwana.
Sure, najua, lakini unajua nikirudigi wa watu wote hawatoagi ngoma.
Disaster.
Kasoro mimi
Kwa tukutegemea hivi karibuni ama?
Ya kabisa kabisa, kwanza niko na album ya pili iko tayari kabisa, na kuna hayo mangoma, yale mangoma yale commercial, commercial,
Yeah.
ya kukomesha.
commercial, unajua unajua tulipo biashara yetu tuliishia sehemu fulani, kuna mwendelezo wake na album ya pili. So muda wote kuanzia sasa hivi, na kila ngoma ni chupa, kila ngoma ni video anasema pia. Yeah.
Okay, umeoa, upo kwenye ndoa, una enjoy ndoa yako?
Kabisa kabisa.
Umeona juzi picha za Shilole so poa.
No regrets.
Kama mume.
Yeah.
Eti mwanamke anapigwa kwa kanga, lakini hiyo kanga katikati unaweka na kipande cha spana. Hiyo inaitwa chebe tatu, eti uchebe tatu mstari wa 6.
Bana, hiyo so poa. Anapigwa na kanga kai katikati ya kanga.
Chukua hata screw zile nani yale makubwa kubwa mabolti nini nati kama kombeo.
Alafu naficha ndani ya kanga.
Ilishafikia hatua ya kupata maudhi ya mke mpaka ukatamani kupiga yani ile kinoma?
Hapana. Mimi unajua kwa kabila langu mimi Sisi bwana tunaamini kitu kimoja.
Ndio, ndio, ndio.
Mwanamke, mimi
Wahaya.
Ah, so haya.
Wewe wapi wewe?
soma haya. Hem cheki tu afu emotea.
Okay, mgogo fresh.
Sisi mimi Mnyamwezi Msukuma.
Okay.
Sisi wanawake kwetu ni maua. Mwanamke apigwi.
Ndio.
Umpigi mwanamke. Kama mambo mazito, unachukua tu nguo tena unavaa hata suruali mbili, shati mbili, nduki.
Ndio anajikataa.
Umeondoka umeenda sehemu nyingine, wanawake kwa sababu wako wengi sana.
Kweli. Yeah.
Na hapa sikazi unahangaika, wewe unahangaika na mwanamke fulani kama mchizi hapo. Kuna mwanamke anamsumbua sana.
Niki huyo.
Lakini utakuta kuna wanawake kibao wanamtaka kama 10 au 20.
Amini.
Unaweza kutoa uhai bure, unaweza ukapiga mtu ukafungwa ya kazi
Haya, nikaange.
Yeah.
gani? Na siku hizi mambo yako serious, serikali iko serious sana, madawati ya jinsia ni yote ya kazi gani?
Oh yeah. I know.
You see.
Niki, kuna la kumaliza? Najua tumeshalimaliza la kwetu leo, kama kuna lolote.
Ay, samani Niki kabla hajasema.
Yeah.
Kikubwa sana tunashukuru sana kwa sababu watu wa Tanzania wengi mmetoka front kusubscribe nani YouTube channel yetu. Tunaomba mzidi zaidi kusubscribe Kikosi Kazi Kazini.
On YouTube
Instagram tunapatikana kama Kikosi Kazi TZ, Twitter kama Kikosi Kazi TZ.
TZ @KikosiKazi TZ.
Karibu.
Basi nilichotaka kusema ndio hicho. Asante.
Basi